Chipukizi wa mashindano ya magari humu nchini Mcrae Kimathi anatarajia kufuata nyayo za babake Phineas Kimathi na kuandikisha historia yake kwenye mashindano hayo. Kimathi ambaye amekuwa akikabiliana na matarajio kutoka kwa mashabiki wa mashindano hayo anatumai kuzidi kuboresha matokeo yake. Robinson Okenye na taarifa kamili.
Msisimuko unaoambatana na mashindano ya magari ni wa aina yake, haswa mbwembwe kutoka kwa baadhi ya madereva waliobobea katika mashindano hayo. Kila wakati madereva hao wapo motisha chipukizi ambao wangependa kujiunga na mashindano hayo, na kila mara vizazi vipya vimekuwa vikifuata nyayo zilizowekwa na wakuu wao. Mcrae Kimathi, mwana wa Phineas Kimathi, ni mmoja wa chipukizi ambao wanafuata nyayo za wazazi wao katika mbio za magari.
Difficult for me because you keep watching these stars. You have Ian Duncan, Carl Tundo. Those are drivers I used to watch when I was young, when my dad used to take me to watch them. Now you're in the same league with them. It's amazing. At the same time, there's a lot of pressure. You feel it. But it's exciting a lot.
Chipukizi huyu ambaye amekuwa akishiriki katika mbio za magari za humu nchini anahisi kwamba njia anayoichukua imekuwa na uzito sana.
A second generation driver, they look at your father and immediately they expect you to be as fast or even faster, just out of the block. And there's also that pressure because you cannot make a mistake because your father was quick.
Mcrae amelazimika kukabiliana na matarajio makubwa kutoka kwa mashabiki wa mbio za magari, huku wengi wakimfananisha na babake.
Of course, I want to be Kenya National Champion for sure. That's why I'm here. African Rally Champion, if that is possible, yes. Probably do a World Rally Championship event. That's my target, yes.
Kwa sasa azimio la chipukizi huyo ni kushinda taji la Afrika, vilevile lile la nyumbani kwenye siku za usoni. Mcrae aliyeshindwa kumaliza baadhi ya mikondo kwenye mashindano ya kitaifa ya humu nchini anatarajia kumaliza baadhi ya mikondo msimu huu.
We had 3 non-finishes due to mechanical failure. This season, I'm just hoping that I can get my car sorted as early as possible and enjoy the season and try and finish some rallies.
Mkondo wa kwanza katika mashindano ya kitaifa ya mbio za magari utaandaliwa tarehe 27 mwezi Februari katika kaunti ya Kajiado. Robinson Okenye, KTN Michezo.